Maana malumbano kila kukicha, uongo nafiki, uchawi pamoja na vita, ila mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa wengine bongo hatuna dili, kula yetu anaijua Mola, wachawi wanafiki makafiri wana
Nipe changu. Oa Shaina, tutakutana kwa Datunu.
Ah, Chawa jamani, yaani wewe ndio kunifanyia mimi hivi Chawa? Chawa. We Chawa wewe. Chawa. Chidi njoo nisaidie bwana, lakini mkaka naomba mimi nisamehe. Kwani mimi na tushamalizana, lakini mbona nifanyia hivyo? Mimi sitaki bwana. Chidi njoo nisaidie basi mwenzie huku Chawa, sio kunifanyia mimi hivi.
Binti, mbio za sakafuni zimeshaga kwangu. Wakongo walikuwa wanadanganya danganya.
Kwani mimi na yeye tushamalizana?
Umemalizana nini? Ayawayawi sasa amekuwa. Umemwibia sega asi. Wewe umemshika jini kalio mwanalamu. Sasa leo
Bwana, mimi sitaki mkoba wangu bwana, mimi sitaki. Leta vitu vyangu.
Binti, una taibu. Mafuta. Eh.
Leta simu yangu, nicho kidide changu nakitaka.
Uona simu kama hiyo? Binti, una damu zake? Una tatu tu dukani.
Ah bwana, mimi naomba vitu vyangu.
Tulia.
We nini lakini? Hadi kideki changu nakichukua mimi nakiomba bwana.
Achia.
Unaona nipasulia vitu vyangu utalipa. Naomba vitu vyangu kwanza. Hizo hela zangu mimi sitaki, naomba hela zangu bwana.
Wewe.
Binti, sabuni kipande. Sasa sikia. Na imani waleti yangu huna hapa. Umenifelisha sana katika pilika pilika zangu. Umekwamisha sana maisha yangu binti.
Bwana mimi sitaki bwana, mimi hapana.
Chill, tulia.
Ah, mimi sitaki bwana. Majirani. Ah. Lakini mimi sijapenda. Ah, hapana hapana, naomba nisamehe lakini.
Nilipunguza.
Ah, hapana, nisamehe bwana lakini.
Binti, brother.
Mimi nafanya hivyo.
Unasemaje? Umependeza. Umependeza. Funga.
Yeah. Oh. Yeah.
Mikono Class.
Oh. Ninajiuliza maswali, sijui ni wapi napoelekea, hatupo kama zamani, sijui ni wapi napoelekea.
Unajua nini bwana wewe
Shupaza hiyo.
Yaani mimi sielewi. Yaani mimi mchezo mimi nimeaga sitakaji.
Mwenzetu vipi?
Datunu chako chao. Chaka nitia doa leo Datunu.
Hebu ngoja kwanza. Chawa kakutia doa. Doa lipi hilo alokutia Chawa? Nieleze ili nifahamu.
Mimi Chawa alinipigia simu kama mteja. Nimetoka hapa. Nimeenda nimemnyanyua. Nataka kuondoka. Nashangaa kumbe kanitegea mtego ule pale mkaka nilomwibia wallet yake yenye leseni. Kaja kanirudisha ndani, kachukua kila kitu changu, ni basi ni kitu chochote.
Sikiliza nikwambie, mimi nawaza pesa ndio, unajua mimi napenda pesa. Sasa hebu angalia, wamekusolola pesa uliopewa 70,000 imechukuliwa, umevuliwa kila kitu hapo ulipo. Umetoka mtaa wa 7 huko umevaa kanzu. Hivi huoni aibu?
Kwa hiyo Shaina shoga yangu, hivi unajua hata kusoma alama za nyakati? Chawa kama Chawa, anakupa nini wewe? Hapa tu anahangaika, kula yake pakavu. Bila Datunu maisha yake hayatoboi. Leo wewe kukupigia simu Chawa na ukanyanyua mbaliga zako hapo ukatoka kama kibelenge kwenda kwa Chawa.
Kanitumia alafu kile kitu changu kachukua.
Ila yote na yote. Pole sana shoga yangu. Maana hiyo ndo mitihani ya kazi.
Alafu tataika hivi kama lijinga eh?
Kumbe nawe umeliona.
Alafu hivi napenda kunipika kila siku yanipika pika kadu. Alafu leo nimerudi na hilo linguo nguo linini likanzu kanzu kama likauli jamani. Kama lijinga. Yaani yule Chawa kila siku hapa anakuchaka shangazi sana kuchaka kukuomba ukoko. Kila siku anakuja ukuomba mpaka ukoko, alafu leo eti anaitwa anaenda kama lijinga kumbe.
Angalia unavyodhalilika. Angalia unavyodhalilika shoga yangu.
Simpeleki Chawa polisi.
Sasa kwani si ni hela, mimi naachaje hela?
Sikiliza nikwambie, mi Chawa siwezi kumpeleka polisi, ila cha kukusaidia, nyamaza kulia. Hata ukilia hautopata chochote walichochukua.
Na wewe naambia Datunu tumpeleke Chawa polisi. Haiwezekani Chawa mimi nifanyie hivi.
Sasa unampeleka, yaani mimi na akili Datunu, mimi na akili sema ndio hivyo nilifeli. Yaani
Datunu Chawa tumpeleke polisi.
Wapi polisi? Yelo
Samahani kwa kuwaika jamani.
Sasa mbona umechelewa?
Simu ilikuwa ipo ndani, ilikuwa ipo chaji, afu mimi nilikuwa nipo nje na phone, ndio maana.
Sasa mbona hujasema? Sisi tumekuja hapa tumekaa muda mwingi juu.
Samahani.
Suraj, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Aika. Aika, huyu hapa ndio yule Suraj ambaye nilikuwa nakwambia.
Shukuru kufahamu.
Asante pia, nashukuru kufahamu pia. Kuna nini?
Unakumbuka ile siku ambayo nilikukuta pale baa mpaka ukaniomba nije kuwapa kampani na rafiki yako?
Hansi, pale baa.
Ndiyo, yani ule rafiki yako kitu alichonifanyia sio cha binadamu kabisa, kwa sababu hana hata utu. Pale nyumbani kuna chawa yetu mmoja wa Datunu.
Nani?
Chawa. Mpaka tunamtaga Chawa wa Datunu. Sasa yule Chawa kupigia simu kama mteja. Aliponipigia simu kama mteja, nimeenda nimefanyia kazi yake, kanilipa kabisa. Nikamfanyia kazi yake fresh, naondoka mlangoni nakutana na yule rafiki yako. Kumbe alikuwa amenipangia mchezo bwana. Akanirudisha ndani, kanipiga, kanichukulia kila kitu changu na yeye mwenyewe tena akanitumia. Yaani imenihuzunisha sana, yaani imeniuma kwa sababu amekosa utu, yaani kanifanyia kitu cha kinyama kabisa.
Mimi nikupe pole kwanza. Sio kwamba anacheka ni mazuri, nikupe pole, lakini mimi aliniambia pia. Aliniambia. Lakini pia Shaina, wewe una makosa. Sababu gani unajua? Ina maana wewe Shaina hujui umuhimu wa kitambulisho, hujui umuhimu wa leseni. Kwenye wallet yake kulikuwa na leseni, kitambulisho cha uraia, kitambulisho cha kula.
Kulikuwa na notebook mle namba zake mwenyewe. Wewe unachukua unaenda kutupa.
Sasa kwa unamtetea kwa sababu ni rafiki yako.
Ah, no, simaanishi kwamba namtetea kwa kisa rafiki yangu, hapana. Ila tu kitu ulichofanya mwenyewe sio kizuri.
Nimetupa kwa sababu hela ambayo tulikubaliana kwamba atanipa nikimfanyia kazi yake sio alionipa. Na ndio maana mimi nikatupa, na nilipata sio sababu utambulisho wake na wangu havifanani, na ndio maana nilitupa.
Yaani mara 10 ungemwekea kwa vitu vyake. Wallet kama haina hela wewe ungemwekea kama kwa sababu mzee umemdisappoint pakubwa sana. Hata kazi sasa hivi hivyo anafanya kwa magendo tu, sababu ni dereva yule. Lakini pia
Kwamba alichonifanyia mimi wewe umefurahia.
hapana, siwezi nikakifurahia, sikifurahia. Lakini pia Shaina, huyu sasa rafiki yako ni unaishi naye au? Mnafanya wote kazi kama unafanya wewe? Ulisema unaitwa Madam nani?
Aika.
Aika. Okay. Sasa Aika, mbona nyinyi ni mabinti warembo sana? Nyinyi ni mabinti wazuri, warembo. Kwa nini mfanye biashara haramu kama hizi? Biashara za kudhalilisha utu wenu, biashara za kuwafanya muonekane ni kituko mbele za watu, kuhangaishana, kudhalilishwa, ni udhalili wa hali ya juu. Kwa nini mfanye hivyo? Eh? Kwa nini msibadilike?
Sureji, moyo wa mwanadamu ni kichaka. Katika maisha yangu mimi moyo wangu ushaingia ganzi. Yaani nishapenda mara moja.
Mpenzi ni naye na natamba naye, siku hizi noga vizuri napendeza. Karibu mwenzangu, nikusaidie nini? Naongea na wewe, karibu nikusaidie kitu gani unachokihitaji?
Yaani mimi ndo nikuulize wewe nikusaidie nini au mimi ndo niulize wewe nikusaidie nini?
Nakuuliza wewe uliotoka huko kuja hapa, maana wewe hapa umenikuta. Sema shida yako.
Siongei na wewe mbwa koko, namsubiri wewe alokuleta hapa na kukupa kichwa kuwa wewe ndo mama mwenye nyumba.
Baby.
Niache.
Mbona upo hivyo?
Sio mwanamke wako kaingia ndani hapa kanipiga kaniumiza.
Mwanamke wangu nani?
Sio mwanamke wako.
Lakini mume wangu niache.
Hivi. Hivyo.
Niache. Hivi mwanamke kuliko mimi sina mke wako lakini.
Toka, toka. Toka, hebu toka kwa toka, toka. Kwani hakuna kuchukua tu.
Kwani una matatizo gani lakini? Mume wangu una shida gani wewe?
Hivi.
Una matatizo gani? Mimi mkeo ndo nimerudi safari, natakiwa nipokee kwa ushaji na bashasha. Nimetoka hapa na mimba nimerudi na mtoto. Na maana hata ufurahi ujio mwanao.
Naomba unielewe. We kama ilikuwa kitambo, sio sasa. Yaani bora ufanye maisha yako, uendelee na maisha yako, mimi niache na maisha yangu, ni enjoy na mtoto mrembo huyo hapa. Eh? Hivi unamwonaje mtoto? Hivi anafanana na wewe? Anafanana na wewe?
Hivi unajisikia maneno unayoongea kunitamkia mimi mkeo?
Nayasikia kutokana natoka kichwani mwangu.
Hivi hicho ndio kiapo tulichokula mimi na wewe? Au hayo ndio makubaliano ambayo tunaingia mimi na wewe katika mahusiano ndio yalikuwa hayo? Mbona hukuwa hivi mume wangu? Umepatwa na nini baba yangu? Niambie basi mume wangu. Basi mwanangu, umepatwa na nini?
Naomba usinikumbushe mambo yaliyopita. Tena naomba uondoke. Kama unataka ujue mimi nipo serious kiasi gani, ngoja nikutangulize begi lako ili ujue mimi nipo serious. Utalifuata begi kule lilipo. Ushansoma? Baby, samahani eh? Usimsikilize huyo. Tuondoke kwanza mke wangu. Tena nakupa onyo. Ukirudi hapa kwa mara nyingine, kitu ambacho takufanya hutokaa kuja kunisahau maisha yako yote. Allah?
Najiuliza maswali, hivi kwa nini tunapotea? Hatupo kama zamani, sijui wapi tunapoelekea.
Maana malumbano kila kukicha, uongo unafiki visa, uchawi kila kukicha, yani visa mikasa la mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa, wengine bongo hatuna diri, kulecha najua Mola, wachawi wanafiki makafiri wanachukua, hakunogi kwetu sio siri, shida doa.
Aya, mboga mboga, mboga mboga, mchicha, figiri, chainizi. Jamani, mboga mboga hapo, mboga mboga zinapita jamani, mchicha, chainizi, figiri. Dada, mboga mboga hapo. Jamani, mboga mboga, mchicha, chainizi, figiri, majani ya maboga. Mboga mboga, mboga mboga. Aya, mboga mboga, mboga mboga, mchicha, chainizi, figiri.
Najiuliza maswali, hivi kwa nini tunapotea?
Mboga mboga, mboga mboga.
Hatupo kama zamani, sijui wapi tunapoelekea. Maana malumbano kila kukicha, uongo unafiki visa, uchawi kila kukicha, yani visa mikasa la mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa, wengine bongo hatuna diri, kulecha najua Mola, wachawi wanafiki makafiri wanachukua, hakunogi kwetu sio siri, shida doa.
Aya, mboga mboga, mboga mboga, mchicha, chainizi, figiri, majani ya maboga. Mboga mboga, mboga mboga, mchicha, chainizi, figiri, majani ya maboga. Odi dada. Odi. Dada, nauza mboga. Nauza mboga mboga dada.
Najiuliza maswali, hivi kwa nini tunapotea? Hatupo kama zamani, sijui wapi tunapoelekea. Maana malumbano kila kukicha, uongo unafiki visa, uchawi kila kukicha, yani visa mikasa la mapenzi ya uongo yameathiri, hakuna gadoa, wengine bongo hatuna diri, kuletwa najua Mola, wachawi wanafiki makafiri wanachukua, hakunogi kwetu sio siri, shida doa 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 doa
Safi tu dadangu. Dada, naomba unisaidie hata maji. Pole mdogo wangu. Nishatembea dadangu mpaka nimeshachoka, yani nimeshatembea sana. Nimechoka. Sawa dadangu, haina shida. Naomba tu nipumzike hapa kama dakika.
doa doa doa.
Aika.
Datunu huyo.
Jamani.
Jamani dadangu, wow.
Wow. Kipenzi. Za siku.
Nzuri, shikamoo Datunu.
Bwana wewe, shikamoo ya nini kuzeeshana huko?
Dangu wachi.
Waona nionaje mimi mwenyewe? Unaonaje? Heshima pesa mjini. Shikamoo makelele.
Dadangu hujabadilika hivyo kweli.
Mimi nitabadilikaje? Wewe unajua michongo yangu mjini hapa. Mimi ndio Tunu, ukiona mwingine photocopy mama. Nimekutafuta muda mrefu toka uko na mimba, sijakutia machoni mwangu. Kila nikikupigia simu hupatikani. Lakini leo nitapata majibu ya maswali yangu yote nilikuwa najiuliza. Leo nitayapata. Kweli?
Ndio kwa kweli.
Ehe. Toka umeondoka na mimba unarudi leo, yuko wapi mama mkubwa wangu? Sijui ni wa kike au ni wa kiume. Nina hamu sana Ya kumuona. Aika. Aika.
Mwanangu. Datunu. Mwanangu Datunu. Aika, mimi najichukia. Najilaani sana. Maana baada ya kutoka tu kujifungua, narudi kwangu, namkuta mume wangu ana kibada mwingine. Jasho langu, nguvu yangu, kupambana kwangu kote, mpaka tukafikia hatua ile ya kujenga kile kibanda. Mume wangu hakuiona thamani yangu Datunu. Mwisho wa picha alinifukuza kama mbwa, kama mbwa, na mwanangu mgongoni, ili hali akiwa mdogo mno. Sikutegemea Datunu. Yaani namchukia yule mwanaume, namchukia na namlaani katika siku zangu zote za maisha. Maana ndo chanzo cha mimi kuwa hivi, yeye ndo chanzo cha kumpoteza mwanangu. Mwanangu amekufa Datunu, kanifia kwenye mikono yangu. Ni mama yupi mimi? Ni mama gani mbaya ambaye nilishindwa kumpambania mwanangu? Hata kumpeleka hospitali nilishindwa. Ila sikuishia hapo tu, nilirudi tena kwa mume wangu kumwomba msaada juu ya mwanae. Pia alinifukuza kama mbwa, kama mbwa. Ndipo hapo mwanangu aliponifia bila hata kumpa panado, hata kusema mama maji, mama anataka kunyonya, hakusema mwanangu Datunu, hakusema, hakusema Datunu, hakusema mwanangu. Ile ndio ilikuwa furaha yangu, ile ndio ilikuwa happy yangu ya kwenye hii dunia. Lakini leo hii mimi hapa maisha yangu yameingia doa. Yule mwanaume maisha yangu katia doa Datunu, katia doa Datunu, katia doa. Nilikuwa napambana kwa sababu ya mwanangu, leo mtoto sina, napambana kwa ajili ya nani? Napambana kwa ajili ya nani Datunu?
Aika, basi mama, basi futa machozi mama, futa machozi. Yaani kuanzia sasa hivi futa machozi na kilio chako kiwe mwisho ni leo, sawa? Kilio chako yani nasema kiwe mwisho ni leo, hakuna kulia tena. Utaweka mpaka lini? Utafuga uchungu katika moyo wako?
Ona nilivyo. Sio Aika yule ambaye nilikuwa wife material. Angalia nilivyokuwa, sio vile nilivyokuwa Datunu.
Basi basi basi, yaani kuanzia sasa hivi basi. Wanaume wote unaowaona hapa wote ni mamumbwa, ni mamumbwa. Ndio maana unaniona mimi sina shida ya mwanamme, kwa sababu nawachukia, nawachukia. Sasa sikiliza, utaenda kuishi na mimi nyumbani kwangu.
Kweli?
Naongea na maanisha utakwenda kuishi na mimi nyumbani kwangu.
Kweli Datunu?
Mjini heshima ni pesa tu, mdogo wangu. Sawa? Acha kulia. Yaani kuanzia leo, hebu angalia hata ukua hivi eh? Unajua wewe ni mzuri, unajua ni mzuri, utaniingizia pesa. Sasa twende kwangu.
Kweli yani nimefurahi dadangu, huwezi amini. Yaani hapana kama vile tunachelewa, tuondoke mapema maana hizi siku zote mwenzio nalala tu kwenye mitaro. Na hayo ndo maisha yangu kwa ujumla.
Sio kila anayefanya hizi kazi basi ni anapenda sura. Ni changamoto za maisha tu ambazo tunakutana nazo.
Ni kweli usemayo. Mimi nikupe pole sana sababu stori yako imenisisimua mno. Lakini bado hujachelewa au hamjachelewa. Mnaweza kubadilika sababu kwanza nyinyi bado mabinti wadogo sana. Isitoshe mmebarikiwa ni wazuri, warembo, mashallah, mnavutia. Tulieni bwana, badilikeni. Kumbuka jana sio leo na leo sio kesho. Hebu ifresh jana yenye maumivu, itumainie leo yenye nguvu na baraka tele mbele za Mungu. Sawa jamani? Naomba mbadilike basi. Sawa Aika?
Nashukuru kwa ushauri wako shemeji.
Sawa.
Kaka samani.
Eh.
Nilikuwa napaulizia kwa mzee Masongo, afu mwenyewe hapa ni mgeni kwa hiyo sipajui.
Mzee Masongo?
Eh, mzee fulani hivi afu mnene mnene.